Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Baba, ni asante, maana wewe unaweza, unaweza mambo yote. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukisema amen. Na kanisa lote liseme amen. Tumshangilie Yesu Kristo na tumshangilie baba yetu wa kiroho. Tuendelee kupiga makofi mpaka afike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Inua tu mikono yako mtukuze Bwana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Baba, unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, oh, Yesu. Inulia mikono yako mwambie Baba unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili Baba. Unastahili Mungu. Unastahili Yesu. Unastahili Baba. Unastahili Mungu. Unastahili Yesu. Unaweza keti chini. Unastahili Baba. Unastahili, unastahili Baba, unastahili Yesu. Unastahili, wastahili. Weka mikono juu, patie Bwana Yesu makofi mazuri. Weka mikono juu, patie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Niseme tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika ibada zetu za siku ya leo katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao ni wageni mara ya kwanza kuwa pamoja nasi, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo Mungu anatumia wa resident pastor Reverend Shigali. Hiyo ni kazi nzuri. Tupatie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo ofisi inafanya kazi nzuri sana. Tunaongea kuhusu power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. So tunataka kupata umuhimu zaidi kuhusiana na damu ya Yesu kwa dakika tulizo nazo, kisha baadaye tuweze kubarikiwa. Ninaomba Wewe ulikuja na kitabu yako na kalamu ukaweze kuandika mambo haya ili kaweze kukua vyema kwako katika jina la Yesu. Tulianza kuongea kuhusu nguvu katika damu ya Yesu siku ya Jumapili, na nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchukua kipindi kirefu cha kuweza kufunza kuhusu damu ya Yesu. Natumai sijawahi fanya hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa neema ambayo ninahisi amenipaka na upako ya kuchimbua zaidi kuhusiana na damu ya Yesu. Kwa sababu gani tunahitaji kutumia damu ya Yesu? Na ni vizuri ya maana sana kukuwa na elimu juu ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na elimu juu ya damu ya Yesu, basi itaanza kukua ya manufaa zaidi kwa maisha yako. Damu ya Yesu itafanya zaidi ya vile ambavyo unajua. Na nilikuambia kwamba sababu ya kuenda tukijifunza mambo haya ni kwa sababu mambo mengi twajua kwa kutaja, lakini hatujui kwa kuelimika. Kuna tofauti ya kujua vitu tu kwa sababu umesikia ikitajwa ama ulipata watu wakitaja, na kuna nguvu kwa kuijua kwa kufunzwa. Haleluya! Wale watu wanajua maombi kwa kupata watu wakiomba kanisani na wanajua maombi, na yule anajua maombi kwa kufunzwa. Hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja atakuwa effective sana na mmoja atakuwa effective, maana yule mwingine hajajua kwa njia ya kufunzwa. Ni vizuri kukuwa na knowledge ya mambo haya ya Mungu ili uyafanye kupitia kwa hiyo knowledge. Wakati uko na knowledge, unakuwa na ule umuhimu ya kujua hiyo kitu. Kwa mfano, tunaongea kuhusu damu ya Yesu. Ninajua wengi mnajua damu ya Yesu kwa jina. Siku moja Yesu alishika wanafunzi wake akaamua Sunday ya leo, nataka nijue maswali. Akauliza ya kwamba na nyinyi mnasema mimi ni nani? Lakini jina Yesu unafikiria ilijulikana lini? Ilijulikana kitambo na kila mtu anajua. So kuna kujua vitu kwa kusikia, Bwana Yesu asifiwe, na kuna kujua kitu kwa kujua kwa jina. So walikuwa wanamjua Yesu kwa jina, huyu ni Yesu, lakini hawangeweza kuelezea zaidi kuhusu Yesu ni nani. Kuna mtu ananipata vizuri? Hawangeweza enda zaidi kuelezea, nielezee Yesu ni nani. Walikuwa wanajua kwa jina peke yake. Na leo niko hapa kukwambia vitu vingi waumini wanavijua kwa jina, wanavijua kwa jina, na ni vizuri tuvijue kwa kuelimishwa. Na mojawapo ya mambo hizi ni damu ya Yesu. Wengi tunajua damu ya Yesu, maana tuliokoka tukapata kanisani watu wakitaja damu ya Yesu. Tulisikia hata kabla hatujaokoka Yesu alimwaga damu. Tulisikia damu ya Yesu, tunajua damu ya Yesu inaokoa. Tulisikia hizo vitu, lakini sasa hatuna elimu ya ndani kuhusiana na hii damu ya Yesu, ili ninapoitaja najua ni nini nataja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko katika safari ya kujua damu ya Yesu, na tulisema kuja kwake Yesu Kristo ni upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu alitupenda sisi na alikuwa anatuhitaji, na pia alikuwa anataka kuturudisha kwa nafasi yetu. Maana kumbuka, ni kutoka tulitoka, ni kurudishwa tu tulikuwa tunarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaona nitafanya vipi nimrudishe mwanadamu ama nimkomboe. Akakuja akajua ya kwamba nahitaji kutoa nini? Sacrifice, na pia nitahitaji damu. Na akajua mwanadamu ni wa dhamana, akajua atatoa cha dhamana. Wacha nikwambie mbele za Mungu, wewe ni wa dhamana sana. Kama Mungu anaweza akatoa mwanaye wa pekee kwa sababu yako, ni kwa sababu Mungu anakuchukulia wewe ni wa maana sana. Geukia mwenzako mwambie, Mungu anakuchukulia wewe ni wa maana tena sana. Bwana, wachana na watu, wachana na watu vile wanakuchukulia, wachana na wao. Ninaangalia Mungu kumtoa Yesu Kristo mwanaye wa pekee akamtoa kwa ajili yangu, ni kwa sababu mimi ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mimi ni wa maana ndio alihitaji kutoa dhabihu ya maana kunihusu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mimi ni wa maana, na leo nimekuja kutangazia wewe ni wa maana, wewe ni wa maana, wewe ni wa maana, wewe ni wa maana. Nilikuambia hapo zamani za kale, sema hapo zamani za kale, za kale za mwaka jana, iko mtu mmoja aliniambia ananitembelea, ananiambia niliwahi muombea, niliwahi fanya nini? Niliwahi muombea. Sasa akaniambia nataka nilete dhabihu nimwambie Mungu asante, na akanielezea kenye nilimwambia ilikuwa kubwa sana. Sasa kulingana na vile aliongea, akasema pastor, nataka nikutembelee, nataka nikutembelee. Sasa kulingana na ushuhuda, kulingana na nikajua basi hapa mambo ni sawa, hapa mambo ni sawa. Alipokuja akaletea bahasha, ilikuwa na shilingi 50 ndani yake. Nikaona kwani huyu jamaa ananichukulia aje? Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua giving huwa inapima vile ambavyo unachukulia mtu. Uamue kunitembelea, pastor, nimeamua kutembea kwako nini nini nini, unipatie shilingi 100, unanichukulia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So kulingana na vile Mungu alikuona, aliona hapana, hapa siwezi toa Ibrahim, hapa siwezi toa Paulo, hapa siwezi toa Petero, potelea mbali, nitatoa changu cha maana. Akamtoa Kristo Yesu. Na leo niko hapa bila uoga kutangaza wewe ni wa thamana kiwango cha Yesu. Ndio maana Yesu alitolewa juu yako. Nasema udhamana wako ni wa kiwango cha Yesu. Udhamana wako ni wa kiwango cha Yesu. Ndio maana iligharimu dhabihu Yesu kuchukua wewe ili upatikane, kwa sababu wewe ni wa thamana sana mbele za Mungu. Tukaona ya kwamba damu ilimtoka Kristo Yesu mara 7 kwa mwili wake, lakini damu ni ile moja, lakini ilitoka mahala patofauti kwa mwili wake mara 7 kwa umaana tofauti ama kwa ajili ya kazi tofauti. Tukaona kwa kichwa cha Yesu alitokwa na damu, tukaona mkono wa kushoto alitokwa na damu, mkono wa kulia alitokwa na damu, katika miguu yake alitokwa na damu, katika tumbo alitokwa na damu, na ya mwisho katika kuchapwa kwake alitokwa na damu. Na tukasema ni vizuri kwa wewe kujua hivyo, na tukaona ya kwamba damu ya Yesu inaitwa damu ya agano jipya. Damu ya Yesu inaitwaje? Kwa hivyo ni vizuri ukisema nakiri damu ya Yesu, damu ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya agano jipya. Ni vizuri unapokiri hivyo kwa kuikamilisha, ni vizuri sana kusema ninakiri damu ya Yesu ambayo ni damu ya agano jipya. Na tukasema kila mara tunapotaja damu ya agano jipya inamaanisha kwamba imevunja maagano ingine yote inayotesa maisha yako kwa jina la Yesu. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, ninavunja maagano ingine yote inayotesa na kuumiza maisha yangu. Maagano yoyote nimewahi weka inayonisumbua, inayonihangaisha, inayonitatiza, inayoniumiza, kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, ninavunja maagano ingine yote, ninavunja maagano ingine yote, maagano ya kibinadamu, maagano ya pesa, maagano ya urafiki, maagano ya ushetani, maagano kwa uganga, maagano kwa uchawi, maagano kwa majini. Sema agano lolote la kale ambalo bado linanena juu ya maisha yangu, ambayo bado linanena juu yangu, mchana wa leo natangaza kwa damu ya agano jipya, Ya Agano Jipya, navunja kila maagano inayofuata maisha yangu, navunja kila maagano inayosumbua maisha yangu, navunja kila maagano inayosumbua jamii yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema navunja, sema navunja, sema navunja katika ulimwengu wa roho, sema ninakuja, sema ninakuja na damu ya Yesu, damu ya Agano Jipya, ninakuja, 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 vunjika, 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 anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, kila maagano inayokutesa anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, ukakakaka, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakatiza kila maagano inayosumbua maisha yako kwa damu ya Yesu. Ninakatiza kila maagano inayosumbua maisha yako. Ninavunja kila maagano ambayo imefunga maisha yako, ninaivunja kwa damu ya Agano Jipya, ninavunja kwa damu ya Agano Jipya. Nasema navunja, nasema navunja, nasema navunja, nasema navunja. Hakuna damu ya agano yoyote itasimama, hakuna damu ya agano yoyote itasimama. Maagano waliofanya na damu ya kuku ninavunja, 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 ninavunja maagano waliofanya na damu ya ng'ombe, ninavunja, ninavunja, ninavunja maagano waliofanya na damu ya wanadamu, ninavunja, ninavunja. Walimwaga damu wakafanya maagano, kila maagano iliyofanywa vunja, ninavunja, ninavunja, vunja, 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 nasema navunja, nasema navunja, zivunjike zote, zivunjike zote. Tangaza agano yoyote inatesa maisha yako, makubaliano yoyote ambayo inaumiza maisha yako, ivunje kwa damu ya Agano Jipya, ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu, ivunje kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya Yesu, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Ziporomoke, zianguke. Agano yoyote, agano yoyote iko hai inayosumbua kwenu, inayotatiza maisha yako, agano yoyote inayosumbua, nasema ivunjike, nasema ivunjike, nasema ivunjike, nasema ivunjike. Vunjika katika jina la Yesu, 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 vunjika. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ephesians chapter 1 verses number 7. Ephesians chapter 1 verses number 8. Number 7, samahani. Bible inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake. Kwa damu ya nani? Kwa damu yake. Maandiko yanasema hivi, tunao ukombozi wetu. Haleluya. Sasa tunasema ninao ukombozi wangu. Tunaongea kuhusu nguvu za damu ya Yesu. Na nguvu ya kwanza tunaona hapa ni kwamba nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi inapatikana katika damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu kuna nguvu ya nini? Kuna nguvu ya ukombozi wangu.
Ya kwamba kuna ukombozi wako katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakomboa. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu inafanya nini? Kwa hivyo wakati unakiri damu ya Yesu, nataka ujue ndani ya damu ya Yesu imebeba nguvu ya ukombozi juu ya maisha yako. Kwa hivyo ni ya maana sana kukiri damu ya Yesu. Zoea kukiri damu ya Yesu. Kuna vitu shetani hapendi umtajie. Unajua kuna vitu unaweza tajia shetani na hata toroka. Lakini jina la Yesu, damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu, hizi ni silaha hatari sana ambazo ni za Mkristo ambazo tumepewa. Na ni vyema kwa wewe kujifunza kukiri damu ya Yesu. Na leo nataka unapokiri damu ya Yesu, ujue damu ya Yesu ina nguvu ya ukombozi wako. Damu ya Yesu ina nguvu ya nini? Ya ukombozi wangu, na tena msamaha ya dhambi. The blood of Jesus has power to forgive. Hallelujah. Dunia hii ni damu ya Yesu iliyo na nguvu ya kusamehe dhambi. Wachana na hivi vitu vingine yote. Kwa hivyo wakati unakiri damu ya Yesu, nataka uone hii damu ndio imebeba msamaha. Nikaona mhubiri mwingine akihubiri, lakini hiyo mahubiri ni kana kwamba sikukubaliana nayo. Anasema ya kwamba kila mara unapofanya dhambi, Mungu ako na kitabu ya dhambi ya kuandika dhambi zako. Mimi nimesoma Biblia mahali nimefika, bado sijapatana na mahali Mungu ako na kitabu ya nini? Ya dhambi. Lakini najua damu ya Yesu ni kitabu ambayo ni ya msamaha kwa jina la Yesu. Leo nimekuja kutangaza damu ya Yesu ndiyo imebeba nguvu ya kusamehe dhambi. Hakuna sadaka unaweza ukatoa ya wewe kusamehewa dhambi. Hakuna sadaka yoyote tunaweza tukatoa ili tusamehewe dhambi zetu, bali tunakiri damu ya Yesu, maana damu ya Yesu iko na nguvu ya kusamehe dhambi. Inua mkono wako juu, sema asante kwa damu ya Yesu. Sema asante kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauhitaji kuishi maisha ya kujuta. Bwana asifiwe. Unahitaji kuishi maisha ya uhuru, maana sasa kwa damu ya Yesu tumepata msamaha wa dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wakati unakiri damu ya Yesu, nataka uone iko na ukombozi wako, iko na ukombozi wako. Nataka uone damu ya Yesu, tunaweza tukaita ni damu ya msamaha wa dhambi, maana damu ya Yesu ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unapokiri damu ya Yesu, ujue ya kwamba unakiri damu ya msamaha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tuangalie nguvu ya tatu tuipate katika kitabu cha Warumi 5. Warumi 5 mstari wa 9, tuangalie nguvu ingine ya damu ya Yesu. Warumi 5 mstari wa 9. Bible inasema hivi, tuanzie 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa. Kristo alifanya nini? Kristo alifanya nini? Kristo alikufa. Kristo hakuuawa. Kristo alifanya nini? Alikufa, lakini hakuuawa. Kristo alifanya nini? Alikufa. Wangapi wanakumbuka akikufa? Wangapi wanakumbuka akikufa? Alikufa aje? Alikufa aje? Baba, roho yangu naiweka. Hivyo ndiyo alikufa. Tulisema ya kwamba kifo ni nini? Mtengamano wa roho na nini? Na mwili. Bwana asifiwe.
Lakini hakuna mtu alimdunga mkuki akakufa. Hakuna mtu alimtesa akakufa, maana hauwezi muua Kristo Yesu, kwa sababu alikuja kukufa. Alikuja, lakini mwanadamu alimtesa. Lakini mwanadamu alimtesa, lakini mission yake alikuja kukufa kwa ajili yetu. Kwa kuwa Mungu waonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yangu. Kristo alikufa kwa ajili, kwa sauti, Kristo alikufa kwa ajili nilipokuwa ningali mwenye. Kwa hivyo Mungu alianza kukupenda lini? Mungu alianza kukupenda lini? Mungu alikuonyesha upendo wake lini? Mungu alianza kukuonyesha upendo wake lini? Bwana asifiwe. Nitakuja kufunza juzi, Mungu alikuwa ananifunza kuhusiana na upendo, na katika mitandao unaona mambo na upendo iko. Unajua siku hizi wasichana akikosana na kijana utajua atairusha kwa mtandao. Hata watu wasipokupenda Mungu atakupenda. Wasichana si wanaume. Msichana akikataliwa na kijana ama wakikosana, lazima ataweka kwa status yake. Siku hizi kujua ni rahisi, si ndio? Anasema kinaringa kinakataa kunipenda. Hata ukikataa kunipenda Mungu ananipenda. Wacha nikuambie, upendo ambao kijana anapenda nao msichana sio upendo ambao Mungu anakupenda nao. Upendo huwezi kuja kuniambia hata bwanangu akikataa kunipenda Mungu ananipenda. Vile upendo yenye Mungu anatumia kukupenda sio upendo yenye bwanangu anatumia kukupenda. Hakuna vile unaweza kaa tu na upendo ya Mungu peke yake, unahitaji kupendwa na watu. So tofautisha upendo vile inatolewa. Upendo ambao Mungu anatupenda nao si upendo ambao Bwana anapenda nao bibi yake. Sasa bwana wako asipokupenda, enda piga magoti uombe, uitishe Mungu, msimwambie Mungu shuka huyu anipende. Maana upendo wenye Mungu ananipenda nao si upendo wenye mzee wangu ananipenda nao. Upendo yake ni tamu kivyake na upendo ya Mungu ni tamu kivyake. Haleluya. Sijui kama umepata hiyo, nitakuja kufunza siku nyingine. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa. Tukiisha kufanya nini? Tukiisha kufanya nini? Tukiisha kuhesabiwa kuwa nini? Haki. Tumehesabiwa haki. Aje, tumefanya nini? Tulifanya nini ndio tukahesabiwa kuwa wenye haki? Ni nini nimefanya ili nihesabike kuwa mwenye haki? Nimefanya nothing. Lakini kwa damu ya Kristo, kwa umwagikaji wa damu yake, basi nimehesabiwa haki katika damu yake. Kwa hivyo damu ya Yesu iko na nguvu ya kunihesabu kuwa mwenye haki. Siombi kukuwa mwenye haki, sifungi kukuwa mwenye haki, sifanyi vizuri ndio nikuwe mwenye haki. Hapana, amemwaga damu yake, nimekuwa mwenye haki. Kumbuka kuna vitu katika ufalme wa Mungu haufanyi chochote kukua, alifanya ili wewe ukue. Kuna vitu ambavyo Kristo alivipitia, Kristo alivifanya ili mimi nikuwe hivi na hivi. Kwa hivyo kwa jina la Yesu, kuhesabika kuwa mwenye haki, to be justified, ni kwa damu yake. Hiyo inamaanisha kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kukufanya na kukuhesabu kuwa mwenye haki. Wangapi wenye haki hapa? Unajua dunia hakuna mwenye haki, peleka huko. Wewe enda huko. Wacha kutuambia hivyo. Oh, haleluya. Na ukumbuke maandiko zingine ukiyosoma, damu ilikuwa haijamwagika, ndio maana iliongewa. Lakini sasa damu imemwagika, hatuhesabiwi kwa wenye haki kwa kuvaa vizuri, hatuhesabiwi kwa wenye haki kwa kufunga vitambaa, hatuhesabiwi kwa wenye haki kwa kuvaa suti, hatuhesabiwi kwa wenye Haki kwa kuenda kanisa, hatuhesabiwi kuwa wenye haki kwa kuhubiri, hatuhesabiwi kuwa wenye haki maana ninaomba sana, sihesabiwi kuwa mwenye haki maana ninafunga sana, bali nimehesabiwa kuwa mwenye haki kwa damu yake. Ndio mwenzako mwambie wewe ni mwenye haki. Ndio mwenzako mwambie mbele za Bwana wewe ni mwenye haki. Mwambie mwenzako mbele za Bwana wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya damu ya Yesu. Acha kufanya vitu ndio kuwe mwenye haki Bwana. Kuna viwango ya vitu vingine haikuhitaji, ilimuhitaji yeye. Bwana asifiwe. Kuna viwango ya vitu ambavyo vinafanya nini? Vilimuhitaji yeye, havikuhitaji wewe kufanya. Sasa ni vizuri kwa wewe kujua zile vitu zote zenye unazipata kwa sababu ya kenye alifanya. Ni vizuri kwa wewe kujua vitu za Mungu zenye unapata na kufanyika kukua kwa sababu ya kenye Kristo alifanya, ili usiingie kufanya kazi ambayo Kristo alifanya ukitafuta kuwa mwenye haki. Na kama kuna kitu tunafaa kufanya ndio tukue wenye haki, tungekuwa na wenye haki, tungekuwa na watu wenye si wenye haki. Maana kuna wenye wangetoboa kuifanya na kuna wenye wangeshindwa kuifanya. Lakini Mungu akaona hapana, nyote ni watoto wangu, ninakuja mara moja, ukiniamini na kuhesabu kuwa mwenye haki kupitia kwa damu ya Yesu. Sio kwa kuvaa vizuri, sio kwa kufanya sijui nini, sio kwa kukuja kanisa mapema, sio kwa kuomba mara ngapi kwa siku, sio kwa nini, sio kwa kuvaa nguo nyeupe, sio kwa nini, ni kwa damu ya Yesu. Salimia neighbor, mwambie ni kwa damu ya Yesu. Salimia neighbor, mwambie ni kwa damu ya Yesu. Mwambie ni kwa damu ya Yesu nimehesabika kuwa mwenye haki. Salimia mtu, mwambie ni kwa damu ya Yesu nimehesabika kuwa mwenye haki, ni kwa damu ya Yesu. Sema haleluya. Tuendelee kusoma. Tumehesabiwa kuwa wenye haki katika damu yake. Pointi ya 4, tukaokolewa. Tukafanywa nini? Sema nikaokolewa, nimetengwa, nimeepushwa na ghadhabu yake. Kwa damu yake tumehesabiwa kuwa wenye haki na tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Punishment. Maandiko inasema kila roho itendao dhambi itakufa. Kuna ghadhabu ambayo ilikuwako kwa ajili ya mwanadamu, lakini sasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu ya kukuepusha na ghadhabu. Damu ya Yesu imetuepusha na ghadhabu. Damu ya Yesu imetutenganisha na ghadhabu. Damu ya Yesu imetuondoa kwa laini, kwa foleni ya ghadhabu, ikatuweka kwa laini ya wenye haki katika jina la Yesu. That's why anasema katika Warumi 8:1, basi hakuna sasa hukumu ya ghadhabu ya wale kwa wale walio ndani ya Kristo. Sema haleluya, sema haleluya. Hatuna uoga kwa sababu tumeepushwa na ghadhabu. Hatutembei na hofu kwa sababu tumeepushwa na ghadhabu. Hatuna wasiwasi kwa sababu tumeepushwa na ghadhabu, wala hatuogopi. Shangaa, kuna watu wakisikia wanasambaza ripoti za Yesu anakuja. Ukisikia Yesu anakuja unapaswa kufanya nini? Halo? Ukisikia Yesu anakuja ni nini utafanya? Unapaswa kufanya nini? Unapaswa kumngojea. Unapaswa kufurahia. Unapaswa kurukaruka.
Unapaswa kusema dunia bye bye. Unapaswa kusema magonjwa bye bye. Sasa Bwana wangu amerudi. Unapaswa kusema sasa sitawahi ishi nyumba za kurenti tena. Yesu, ukisikia Yesu kukuja kwa Yesu, tunapaswa kufurahia, na jambo kubwa tunasema dunia ya mateso bye bye. Maisha ya jua, mvua, matope bye bye. Maisha ya hii mwili inakuwa mgonjwa bye bye. Maisha ya kuhisi njaa bye bye. Maana Bwana wangu Yesu yuaja, sitahisi njaa tena. Akinichukua sitahisi njaa tena, akinichukua tena sitaishi katika ulimwengu huu umejawa umbu, umbu inakusumbua usiku, hata huwezi lala, joto ikiwa mengi inakusumbua, mvua ikiwa mengi inakusumbua. Leo unasikia kukula ugali, kesho unasikia kula mchele. Ukisikia Yesu anakuja, shangilia, furahia, ruka ruka na uambie dunia bye bye, utawahi kuiona tena. Lakini leo kwa sababu ya kutokuelewa maandiko, watu wakisikia Yesu anakuja tu wanaanza kulia. Wacha ujinga bwana. Ndugu wenzako mwambie wacha ujinga. Nikihubiri injili ya Yesu kukuja, hiyo ndio inafaa kujaa kelele kushinda injili yote. Hiyo injili ya Yesu yaje inafaa kuwa na kelele kushinda wewe umebarikiwa, kushinda utaendesha gari nzuri, utakaa vizuri, kwa sababu injili ya Yesu yaja imesolve problem. Imesolve tu problem yote mara moja, ya kwamba dunia bye bye, bye bye, dunia bye bye, bye bye. Hey! Injili ya kukuja kwa Yesu ni injili ya furaha, lakini kwa yule aliye chini ya ghadhabu inafaa kuwa huzuni, maana hayuko sawa. Lakini sisi kupitia kwa damu ya Yesu tumeepushwa na ghadhabu. Na mwenzako mwambie umeepushwa. Acha kuniambia dunia inaishi kwa sababu moto tatu imeanza kuwaka hapa Kericho. Sijui moto imewaka huko imewaka. Nani alikwambia moto itaanza kuwaka ya kusumbua watu na mimi niko duniani na nakuwa duniani nikifanya nini? Halo, halo, tumeepushwa na nini? Na ghadhabu hakuna tena Bwana. Kwa hiyo sasa tunaishi maisha ya furaha kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Yohana 6:53. Nisome andiko mbili alafu usimame tuombe, tutaendelea Jumapili ijayo. Ni vizuri ujue kile ambacho damu ya Yesu imekufanyia, ambazo ni nguvu ya damu. Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa nini? Damu yake, hamna nini? Hamna nini? Uzima ndani yenu. So damu ya Yesu iko na nini? Ongea na mimi. Damu ya Yesu iko na nini? Hiyo inamaanisha damu ya Yesu ina nguvu ya nini? Ya uzima. So damu ya Yesu imetupatia nini? Damu ya Yesu imetupatia nini? Imetupatia uzima. Hautanipata kwa maombolezo na kwa mazishi nikisema, wapendwa, unajua sasa hey, hapa ni kama chama tumekuja tumepatia huyu mzee ndiye amekula leo, siku nyingine itakuwa kwako. Usituringie hapa, hata wewe utakufa. Shetani ashindwe. Damu ya Yesu imenipa uzima, na kwa sababu ya uzima ninasimama na kukiri, kwa damu ya Yesu ninaishi, mbali sitakufa katika jina la Yesu. Kifo inapaswa ijue unajua haki yako katika damu ya Yesu. Na kuanzia leo, wewe unayesumbuliwa na ndoto za jeneza, kuanzia leo wewe ambaye unaota ndoto za vifo, nisikilize. Kuanzia leo wewe unaota ndoto za ajali, kuanzia leo wewe uliye na mawazo ya kifo, kuanzia leo wewe unakaa hivi unasema hata nikikufa, hata sitaki kukufa, nitawacha watoto yangu. Kuanzia leo nataka ukiri na Ukiamini hivyo, kifo itasema huyu amerefuka. Ukiamini hivyo, ajali itasema amerefuka. Maana kifo itakutafuta, inapata uko na uzima. Watakurushia kifo, haitakupata. Maana uzima wa damu ya Yesu ni kinga ya maisha yetu, inakinga kifo katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, ndoto za jeneza zinakwisha. Kuanzia leo, ndoto za vifo natangaza kuisha. Kwa damu ya Yesu tumepata uzima. Kwa damu ya Yesu tumepata uzima. Kwa damu ya Yesu tumepata uzima. Na uzima iko wapi? Iko ndani yangu. Simama juu kwa miguu yako. Uliza jirani, uzima iko wapi? Mwambie iko ndani yangu. Twende kazi, ndani yako ni wapi? Nilifunza hivi vitu. Si mambo ya kutuambia ndani yako. Unajua kuna watu hapa wanajua ndani yao ni tumbo. Kuna mtu kila mara tukiongea ndani yako unaona ndani ya tumbo yako. Geuka mwenzako mwambie iko ndani yangu. Mwambie mwenzako pia si ndani ya hii mwili kwa tumbo. Hebu niambie ndani yako ni wapi? Ndani yako ni wapi? Tulijifunza tukasema ndani ni wapi? Si useme kwa sauti. Yes, we have body, soul and spirit. Gani ndio iko deep? Gani ndio iko deep? Spirit. Maana ukikuja kwangu utafikia wa kwanza ni nani? Shallow waters ni nani? My physical body. After my physical body, the second person utamfikia it's my soul. Then huko ni deep. Ndani yangu is my spirit. So uzima uko wapi? Kwani umesahau Waefeso 2? Tulifufuliwa pamoja na Kristo. Ni nani alifufuliwa? Our spirit. So tulikuwa tumekufa. Tulikuwa tumekufa. Our spirit ndio ilikuwa imekufa, si ndio? So ikapewa uzima gani? Ikapewa uzima ambao uko katika damu. Na ni nini ilisababisha spirit zetu zikafufuliwa? Umwagikaji wa damu. Kwa sababu uhai uko katika damu. Kwa nini ilimgharimu Yesu damu imwagike? Kwa nini ilimgharimu Yesu uhai imtoke? Maana lazima ikimtoka ndio iweze kuingia kwetu. Damu ilimtoka ambaye ni uhai. Ukinikata hii mguu bado mimi nitaishi. Unaweza nikata miguu yote mbili, unikate mikono, unikate masikio, unikate mapua, uning'oe macho, uning'oe meno, najua bado nitaishi. Najua bado nitaishi. Lakini nitoe nini? Damu. Mwisho. Vile inatoka, nguvu inatoka. Uhai inatoka. So uhai ilibidi mtoke nani? Ndio uangalie umuhimu wa kumwagika kwa damu. Nataka uelewe ukiulizwa kwa nini damu ilimwagika, ni uhai. Na haikumwagika mbinguni. Geukia neighbor mwambie haikumwagika mbinguni. Tukikimbia kwa Waibrania, Biblia inasema kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Na damu ngapi? Na damu ngapi? Ya kwanza yake, ya pili ya watu. Bwana asifiwe. Lakini hakuweza kuwakomboa. Biblia inasema Yesu pia alikuja. Yesu pia alifanya nini? Na alikuja na damu ngapi? Alikuja na damu ngapi? Akaingia wapi? Maana hata Yesu aliingia. Unajua Golgotha ilikuwa ni move, but the real thing ilitendeka mahali. Yes. Unapaswa uelewe Golgotha ilitendeka katika the physical body. So ilikuwa ni matendo ya the original.
But the real deliverance, maandiko inasema aliingia patakatifu pa watakatifu na damu yake. Mahali aliingia si mahali kuhani alikuwa anaingia. Kuhani, tafadhali niendeni msome Waebrania 9:10. Mahali kuhani alikuwako ni kuhani ya hema ya duniani iliyotengenezwa na mikono ya nani? Lakini Yesu ni kuhani aliyeingia kwa hema isiyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Mahali aliingia si penye makuhani walikuwa wanaingia. Maana mahali makuhani walikuwa wanaingia kulikuwa kumejawa na judgment, kulikuwa kumejawa na fear. Maana kuna makuhani waliingia hawakutoka, na sababu ya kuwafunga nyororo ilikuwa ni uoga. Mahali waliingia ilikuwa imejawa uoga sana. Yesu hakuingia hapo. Yesu aliingia katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Maana alikuwa anaokoa roho. Maana alikuwa anaokoa nini? Alikuwa anaokoa roho. Akaingia patakatifu pa watakatifu na damu yake, na Biblia inasema tukapata ukombozi wa milele. Ndivyo? Ndivyo Biblia inarudi inasema sasa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Sasa tuko na ujasiri wa kuingia patakatifu pa watakatifu. Patakatifu pa watakatifu, hapo ni kwa Mungu. Sasa kwa damu ya Yesu tumepata ujasiri wa kuingia mahali Yesu aliingia. Sema damu. Simama tu kila mmoja, tuinue mikono yetu juu, mwambie Bwana asante kwa damu yako. Mshukuru Bwana kwa sababu ya damu. Shukuru Bwana kwa sababu ya damu. Damu yako imenitakasa. Ni damu imetutakasa. Ni damu imetuweka huru. Ina nguvu. Imetuondolea ghadhabu. Imetusamehe dhambi. Nasema ni damu ya Yesu. Asante kwa damu ya Yesu. Kila mmoja inua sauti yako tumshukuru Bwana kwa damu. Shukuru Bwana kwa damu. Shukuru Bwana kwa damu. Shukuru Bwana kwa damu. Asante kwa damu ya Yesu. Damu yako ni damu ya thamani. Imenipa uzima. Paulo akasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aliye ndani mwangu anayeishi. Damu ya Kristo ndiye iliyo ndani mwangu inayoishi. Asante kwa damu. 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 Asante kwa damu ya Yesu. Damu yako imenikomboa. Na kiri uzima, kila mmoja kiri uzima. Kwa damu ya Yesu kiri uzima. Kiri kwa damu ya Yesu nimepokea uzima. Kwa damu ya Yesu ninaishi. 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 Asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu. Damu yako imenisamehe dhambi. Damu yako imenitakasa, imeniepusha na ghadhabu. Damu yako imenikomboa. Kuna uhai katika damu yako. Kuna uhai katika damu yako. Kuna uhai katika damu yako. Kwa damu yako kuna uhai ndani mwangu. Kuna uzima ndani mwangu. Kuna uzima ndani mwangu kupitia kwa damu ya Yesu. Kupitia kwa damu ya Yesu. Naomba kila mmoja asimame. Naomba kila mtu, kila mmoja simama kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu ninakiri neno lako juu ya maisha yangu. Siku ya leo nimejifunza juu ya damu yako na nimetambua damu yako sio damu ya kawaida, ni damu ya dhamana, imenifanya kuwa wa dhamana. Sema damu ya dhamana imenifanya kuwa wa dhamana. Mimi ni wa dhamana kwa ajili ya dhabihu ambao ni Yesu iliyotolewa, na kwa ajili ya damu iliyomwagika ni ya thamana, kwa kuwa mimi ni wa thamana. Ninakiri siku ya leo, sijuti, I'm not guilty, kwa sababu ya damu ya Yesu imenisamehe dhambi, imenisamehe dhambi. Sema ninakiri damu ya Yesu, damu ya msamaha wa dhambi. Kwa damu ya Yesu napokea msamaha wa dhambi. Sema kwa damu ya Yesu napokea msamaha wa dhambi. Sema damu yako iliyotoka kwa kichwa chako ni damu ya ukombozi ya mawazo yangu kwa jina la Yesu. Sema ninakiri damu ya Yesu iliyotoka kichwani, damu ya utakaso wa mawazo yangu, damu inayosafisha mawazo yangu, mawazo ya dhambi, mawazo maovu. Kwa damu ya Yesu mawazo yangu imetakasika na kusafishwa kwa jina la Yesu. Mchana wa leo umesema ya kwamba atakaye kunywa damu yangu mna uzima ndani yake. Kwa moyo wangu nimeamini, na kwa ajili ya kuamini ninakiri ya kwamba kwa damu ya Yesu kuna uzima ndani mwangu, kuna uzima ndani mwangu, kuna uzima ndani mwangu, kuna uzima ndani mwangu. Kifo haina nguvu, kifo ya ajali haina nguvu, kifo kwa njia yoyote sema haina nguvu. Ndoto za vifo hazina nguvu, roho za vifo ya kutumwa usiku haina nguvu sasa, maana ndani mwangu mna uzima, ndani mwangu mna uzima, na kwa ajili ya damu ambayo imenipa uzima ninasimama kwa ujasiri na kutangaza, sitakufa nitaishi, sitakufa ninaishi, sitakufa ninaishi, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Tunapotoka kwa ibada za leo, kifo na wewe imetenganishwa kwa jina la Yesu. Ndoto za vifo zimezimwa zote, hakuna kukimbishana na jeneza, hakuna kuota ndoto za matanga na mazishi, zimemalizwa nguvu na damu ya uzima. Sasa ninaishi, sasa ninaishi. Sema sasa ninaishi. Sema kwa ajili ya damu ya Yesu. Sema kifo kitanitoroka. Sema ajali ya kifo itanitoroka. Sema moto ya kifo ikinionea mbali inapiga kona. Natangaza kwa jina la Yesu, boda yoyote itakubeba ikiwa iko na ajali, huyo boda asisimame hata ukimsimamisha. Itoroke uzima ulio ndani mwako, iseme huyu hapana, sibebi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Na mnapoondoka hapa kuelekea manyumbani mwenu, endeni na hiyo uzima kwa jina la Yesu. Endeni na huo uzima kwa jina la Yesu. Isambae kwa watoto wenu, kwa waume zenu, kwa wake zenu, isambae, isambae. Nasema muishi, nasema muishi, nasema muishi. Na kwa ajili ya hiyo hii mwaka, Zika mshirika kwa hii kanisa. Hivyo ndivyo natangaza. Natangaza hiyo uzima. Hofu ya kifo itoke ndani yako. Nasema hofu ya kifo itoke ndani yako. Kama kuna hofu uliwekewa kwa njia ya ndoto, kama kuna mtu alikuambia utakufa, kama kuna mtu alikutaja na kifo na imekuwa ikikusumbua huko ndani, kuanzia saa hii imedisappear. Imedisappear kwa sababu ya kujua ukweli. Maana ukijua ukweli, ukweli inakuweka. Geukia neighbor mwambie nimejua ukweli, nimewekwa huru kutokana na roho ya kifo. Ambia neighbor nimejua ukweli na kwa sababu ya hiyo nimewekwa huru. Kwa laini ya kifo nimewekwa huru. Sema kwa laini ya kifo nimewekwa huru. Amen. Gotea mtu alafu keti chini. Gotea mtu, gotea mtu, gotea. Sasa tumehubiri kwa imani, umepokea kwa imani, enda uamini hivyo. Enda uamini hivyo. Enda uamini hivyo. Kifo na wewe, kifo na wewe, watoto wako wataishi. Kuna mtu hapo hapa alikuwa na hofu sana na mtoto yake, maana umeletewa ndoto mara kadhaa ya mtoto wako ukizika, mara amekufa, mara nini. Hiyo ndoto imeenda, hayuko, hayuko. Kuna watu wengi tuko na wao hapa walikuwa wamejawa na hofu ndani mwao. Natangaza uko huru kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi mazuri. Si Mungu awabariki sana mtazamaji wangu, tukutane nawe siku ya kesho tunapoendelea kuongea kuhusu vita ambazo zimedumu kwa kipindi kirefu juu ya familia. Ninaendelea kuongea siku ya kesho asubuhi na saa 6 ninafunza. Nawakaribisha nyote tukaweze kubarikiwa pamoja. Ni mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kutoka kwangu nasema damu ya Yesu ina nguvu. Amen. Tupatie Yesu.